Kwenye jambo la ajira. Jambo la ajira sisi sana, hususan mimi nafsi yangu, tuziangalieni na hizi sekta binafsi. Tuna miradi mingi sana imemaliza hapa. Mheshimiwa Rais amejenga miradi mingi sana imemaliza, lakini vijana wetu wengi tunawacha. Tumesifu vizuri sana miradi. Hata Mheshimiwa Katibu wetu wa wizara alikuwa ni shahidi kwenye hilo. Tumeranda Unguja na Pemba, tunasifu miradi, tuna nini. Na imefikia pahala hata yeye anatuambia hapa mkikosea mikwaju, na karibu nipigwe mikwaju. Manake tumekwenda vizuri, tumesifu vizuri, lakini basi zikitokezea hizi nafasi nazo za sekta binafsi tupewe na sisi. Kwa mfano tumemaliza vizuri pale. Mimi vijana walikuwa wananifuata sana pale jimboni kwetu, kwa jimbo la Amani. Kuna vijana so wote waliochukuliwa pale. Na ukiangalia wa vijana wazawa wa eneo lile hawapo, na nina ushahidi. Tulitaka tupige samahani, si utovu wa nidhamu, ile hasira nilitaka ni kampuni ya Orco. Hawamo wazaliwa. Tujitahidini basi vijana wa eneo lile tuweze kukaa pale.
Katika kitu ambacho mimi binafsi lazima niseme kilikuwa kinanikwaza kweli kweli na hakinipi raha, swala la kijana ametoka chuo kikuu fresh, anaiona fursa ya ajira kwa qualification ambazo umetangaza ana meet, lakini anakosa ajira kwa kigezo cha uzoefu wa kazi. Hili linanikosesha amani. Lazima tukapambane. Kama tumepewa dhamana ya vijana, watatupunguzia hichi kigezo ili tupate kupambana na hizi ajira vizuri. Tutapata uzoefu tukiwa tunafanya kazi. Hili nataka niwahakikishieni, tutatafuta kigezo kingine hapa.